Habari za asubuhi ndugu wa Tanzania. Leo siku yetu ya nguvu kabisa, siku ya Jumamosi, ikiwa siku ya Agosti tarehe 31, 2019. Nakuletea yale yote yaliyoweza kujiri katika kurasa zetu za mbele za nyuma katika magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti letu la Risasi. Risasi kurasa za mbele, Pendo asimulia alivyonusuru kifo. Diamond Nandy bampa to bampa. Ni gazeti ya Risasi kurasa za mbele. Kali ya mwaka, mchungaji Bongo aoa waumini wake watatu. Mchungaji Bongo kaoa waumini wake, aulizwa asema cha ajabu ni kipi? Tukigeuza ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi, Dr. Tulia afunguka wanaozaa walemavu. Profesa J P Funk COSOTA, COSOTA damu itamwagika. Profesa J akiwa na P Funk hapo. Mary Mwigi atulizwa na siasa. Ndani ya Soka Bet kuna michezo kibao. Tuende katika gazeti la Mwananchi kurasa za mbele leo linatuambia eti Yanga nitawapiga mapema tu. Huyo ni Kagere ya tamba kama Yanga atawapiga mapema tu. Au Sims amshtukia Mkude Kapombe. Kubwa Kapombe. Mbwana Samatta kuhamishia mabao yake Anfield, kumkabili beki bora zaidi Ulaya. Dante Yanga ngoma ngumu. Okay. Tuje ukurasa wa nyuma kwenye sport na michezo, mastaa majuu, dau nono lampeleka wanyama Ubelgiji. Dau nono hilo dili limetiki. Neymar bado sasa saa chache Barcelona. Neymar huyo. Twende gazeti la Bingwa kurasa za mbele, Ronaldo huyu Messi nitapiga naye msosi tu. Wanyama amfuata Samatta Ubelgiji. Au Sims acharukia Simba. Mapro wawili kung'oka Msimbazi kisa Miraji. Mkenya airahisisha kazi Yanga. Mkenya huyo airahisisha kazi Yanga. Sanchez atambulisha Inter Milani. Enrique akisikiliza apata msiba mzito. Mterezo, Man United Arsenal zapewa vibonde Europa, Hazard abeba tuzo Ulaya. Tuende gazeti la Mtanzania katika kurasa yetu za mbele tunaona mzee wa miaka 101 awekewa kifaa kuisaidia moyo JKCI. Kimu abadilisha jina la nguo zake. Mawakili waja na hoja tatu kuiokoa ndege Afrika Kusini. Pacha wa Kagera walioungana watenganishwa kwa shilingi bilioni 1.1. Upasuaji ulifanyika kwa saa 14 chini ya jopo la madaktari mabingwa 35. Ni taarifa nzuri ya kushukuru huyo Mwenyezi Mungu, maanake sio kazi ndogo. Viongozi wataka uamuzi mgumu uchukuliwe kusimamia rasilimali. Twende gazeti la Mtanzania upande wa nyuma, upande za michezo, Aussems aibua jambo Simba. Yanga kupanga mauaji ya Zesco Mwanza. Yanga o. Twende gazeti la Mwananchi, mapambano yaanza kotini kuikomboa ndege ya ATCL. Aha. Miujiza, pacha waliofanyiwa upasuaji wa saa 24 warejea nchini. Utaipata hiyo taarifa katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 3. Tukigeuza nyuma upande wa michezo, kikosi cha wa kimataifa Taifa Stars kuivana. Homa mpya Simba Yanga. Wapenzi watenzi wa jana walikutana tena hao. So ni gazeti la Nipashe, Dedi matatani kwa upotevu wa bilioni 5. Wamo pia watumishi 52 wadaiwa kujipa mamilioni kwa vituo hewa vya uchaguzi, ofisi ya rais yasema. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa 2. JKCI yaweka rekodi mpya upasuaji moyo. Tugeuza nyuma upande wa michezo, Auba Raches page kwanza visi Sapo Emil.
Klopp tuzo Van DJ ya wote. Ronaldo Messi kula chakula cha usiku pamoja. Kana swali kwa Wabrazili hakunwa na kiwango walichokionyesha Uhuru, mashabiki wasema wawa atapotea kotei. Tanzania Daima kurasa za mbele linasema aliyeua mke adhibiwa kusafisha hospitali. Ulimi wa RC Chalamila hatari, hamasisha mauaji ya vibaka. IGP Sirro Chadema TTRDC LHRC wang'aka JPM atishwa zigo. Twende gazeti la Uhuru. Mufti Zuberi aingilia kati, apata sauti ndege ya Tanzania irudishwe. Ni Mufti huyo Zuberi kapata sauti. Ziara ya Dr. Bashiru yaanza kuwatikisa wapinzani Dar es Salaam. Hiyo ni ziara ya Dr. Bashiru. Serikali yaanika fursa soko mazao ya kilimo. Lukuvi atangaza kufutwa maelfu ya ekari za ardhi. Lukuvi atangaza kufuta maelfu ya ekari za ardhi. Na hayo ndio magazeti yetu ya leo tuliowaletea habari motomoto zilizopamba juu ya magazeti. Karibu sana, tuangalia siku ya kesho na Mwenyezi Mungu akijalia tuweze kuangalia yale yaliyojiri katika magazeti.